So kuna hili jambo ambalo ningependa kushare na watu, pamoja kwamba nimeelekeza kwenye channel yangu ya TikTok, lakini naona pia kuna umuhimu wa kuja kuelekeza pia kwenye YouTube huku. Sasa juzi kati kuna mtu amenitafuta, ameniambia kwamba amenunua Samsung Note 9 na nadhani sasa hivi inauzwa kitu kama 700,000 kwenda juu kama sikosei. Amenunua Samsung Note 9, aliuziwa mpya, iko kwenye box, lakini akawa analalamika kwamba hawezi kuupdate software ya hiyo simu, lakini pia kuna baadhi ya applications za malipo hawezi kuzitumia na baadhi ya vitu vingine vinakuwa vinamsumbua. Na kuna video yangu aliiangalia, akaenda akacheki, akakuta hicho kitu nilichoelekeza mwanzoni ndo kipo hivyo hivyo. Umeona? Sasa labda nikuonyeshe kitu chenyewe ni kipi kwanza. Ukija kwenye settings, njoo scroll chini kabisa utakuta sehemu imeandikwa about phone. Mimi natumia tablet, ndio maana hapa imeandikwa about tablet. Bonyeza hapo, then njoo hapa palipoandikwa soft status information. Ukibonyeza hapo, njoo hapa palipoandikwa device status. Sasa kitu nilichoelekeza ni kwamba kwenye device status ukikuta pameandikwa custom, hakikisha huchukui hiyo simu. Ukikuta pameandikwa custom, hakikisha uchukui hiyo simu. Kwa nini? Madhara kama hayo anayoyapata jamaa ndio hayo hayo yatakayokupata wewe kama utachukua hiyo simu iliyoandikwa hapo custom. Na the main reason ni kwamba most of the times zinakuwa rooted hizo simu. Na kiufupi tu maana kuwa rooted ni kwamba ni mtu anachezea software ya simu ili kubypass vitu fulani aweze kuvitumia beyond zile limitations zilizowekwa na manufacturer wa hiyo simu. Umeona? Na kuna vitu vingine kama warranty ya simu inakuwa void, maana yake kwamba hutoweza kupata endapo labda tuseme simu yako imeharibika na still ulivyonunua ukawa na warranty, lakini ukipeleka tuseme umenunua simu ya Samsung ukapeleka duka la Samsung wakutengenezee, wakiona kitu kama hicho wana consider kwamba wewe ulikuwa umeshairoot simu yako, kwa hiyo hawatakutengenezea hata kama uko ndani ya huo muda wa warranty. Lakini pia kuna vitu vingine kama hiyo software update, baadhi ya application kuto kufanya kazi na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kama unataka kununua simu ya yoyote ya Android, especially kwa simu za Samsung, kwa sababu ndo wanachezea hivi sana, hakikisha kabisa unakagua hicho kitu. Haijalishi iwe used au iwe mpya, kwa sababu hizi packaging zinatengenezwa tu, umeona, zinatengenezwa na simu zinawekwa tu hivyo kwenye boxi, zinauzwa kama mpya. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo, hakikisha unakagua kwanza. Hata kama simu ni used, hakikisha unakagua kwanza kule, then nenda ukakague vitu vingine. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho, ningependa watu wote muwe makini, mfahamu jambo hilo. Kwa hiyo subscribe kama hii video imekusaidia, lakini pia usiache kushare kwa watu wengine ambao nadhani watahitaji kufahamu kitu kama hiki, either wana simu za Android au pia wanataka kununua simu yote ya Android, hasa zaidi kwa Samsung. Na kitu cha kuangalia hapa ni kwamba haimaanishi kama mtu anayekuuzia hiyo simu iliyokuwa custom ndio yeye manake amefanya hicho kitu. Hapana. Sometimes huko zilikotoka wanakozinunua ndo zimechezewa hivyo, kwa sababu ukikuta hivyo ni custom, manake hiyo simu ni used tayari. Umeona, haijalishi iko kwenye box imefungiwa vizuri, unakuta kila kitu, lakini ukishakuta hivyo manake iko used na software yake imeshachezewa. Na simaanishi kwamba muuzaji ndo aliyechezea, labda huko ilikotoka ndo imeshachezewa. Kwa hiyo tukutane kwenye video nyingine.